Mwanamke mhudumu wa hotelini alinusurika kubakwa na mteja. Baada ya muda, huyu mteja kilichomkuta kitakupa funzo kubwa sana. Karibu, mi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa BONGOSTARMEDIA. Tufuatilie kupitia YouTube channel yetu inayofahamika kama BONGOSTARMEDIA kila siku kupata makala nzuri kama hizi ambazo zitakupa funzo kubwa sana katika maisha yako yote kila siku. Basi bana, siku moja majira ya jioni, mwanamke mrembo sana aliyekuwa mfanyakazi hotelini alitumwa na bosi wake ili aende akafanya usafi katika chumba ambacho kina hadhi ya maraisi. Chumba hicho alifikia mfanyabiashara mashuhuri sana. Sasa huyu mwanamke akabisha hodi na aliambiwa kwamba mgeni kwa muda huo hayupo hotelini, kwa hiyo aende akafanya usafi. Basi huyu mwanamke akaenda kufanya usafi, akafanya usafi chumbani vizuri, akaingia chooni ili aendelee kufanya usafi. Kumbe yule mteja alikuwa yupo katika jacuzzi anaogelea. Mwanamke alivyoingia bafuni akashtuka sana, hakuamini kama kuna mtu ndani yake. Alishtuka sana baada ya kumkuta mteja yupo ndani ya chumba hicho hicho, tena akiwa anaoga akiwa mtupu. Basi mwanamke alivyoingia bafuni akashtuka sana, ile anataka kugeuka na kukimbia, jamaa akazuga akasema, please naomba unisaidie, nimepata mshtuko wa moyo. Sasa kwa sababu yeye ni mhudumu, ana nafasi ya kumjali mteja, ikabidi amfuate mteja na kutaka kumwangalia nini tatizo kubwa ambalo limempata. Yule mteja kumbe ilikuwa ni trick, alikuwa anahitaji amuingize katika maji humo humo kisha mbake. Basi yule mwanamke alivyomsogelea huyu mteja, mteja huyu akamkamata mwanamke na kumvuta ndani ya maji. Mwanamke akiwa na nguo zake zile zile akadumbukizwa ndani ya maji na wakaanza kushindana, mteja akiwa anahitaji ambake mwanamke huyu ambaye ni mfanyakazi katika hotel. Mwanamke akafanya jitihada za huku na kule, bahati nzuri akabahatika kutoka ndani ya jacuzzi na kutoka nje, akakimbia ili aende akamwelekeze bosi wake nini ambacho kimemkuta. Akaenda moja kwa moja kwa bosi wake na kumwelekeza kwamba bosi, kule chumbani ambako umesema hakuna mtu, mteja alikuwepo, tena alikuwa yuko bafuni anaoga. Kwa hiyo bahati mbaya nimeingia bafuni na yule mteja amejaribu kunifanyia ghasia, amejaribu kunifanyia vitendo ambavyo kiukweli sio sahihi. Naomba unisaidie tupige simu polisi ili polisi waje mara moja wamkamate. Bosi wake akawa anampa pole sana, anamwomba msamaha, anamwomba radhi kwa kile ambacho kimetokea. Huyu mwanamke akasema, bosi, tunafanyaje? Na mimi nimeloana. Basi kama kuna nguo za ziada naomba unipatie nizitoe nguo hizi nivae nguo zingine. Bosi akamtizama huyu mwanamke akamwambia, kwa nini tuite polisi? Endapokuwa utaita polisi ama endapokuwa tutaita polisi, basi amini kwamba huu ndio utakuwa mwisho wa wewe kufanya kazi hapa. Mwanamke akashtuka sana na akamuuliza bosi wake kwamba bosi, nilichofanyiwa ni sahihi? Kile ambacho nimefanyiwa wewe umeridhia? Mbona kitu ambacho sio sawa kwa mfanyakazi wako? Huyu bosi akamtizama yule mwanamke akasema, hapa upo kazini, hapa umekuja kutafuta pesa. Kuna muda kila ambacho unakipitia jitahidi ukimudu, kwa sababu una wazazi maskini, una mdogo wako maskini, unahitaji uwasaidie wote hawa. Utawasaidia vipi bila ya kazi? Utawasaidia vipi hawa bila ya kutoa sadaka baadhi ya vitu ili ujipatie pesa nyingi zaidi? Basi nenda kabadilishe nguo, kaoge, paka mafuta vizuri, rudi tena katika kile kile chumba. Kama hautaki kurudi, niambie, nafasi yako apewe mtu mwingine. Kiukweli katika maisha ya kawaida, wafanyakazi wengi wa mahotelini wanapitia mambo mengi sana: kunyanyasika, kuumizwa, kutendewa vitu ambavyo sio sahihi katika maisha yao. Leo kupitia makala hii na imani, kuna kitu kikubwa sana utajifunza. Endapokuwa kikikupata wewe kama hichi, utakuwa na nafasi ya kufanya kama alichokifanya huyu mwanamke. Basi mwanamke akaona si bora abishane na bosi wake, ikabidi avae vizuri, apendeze, akajipulizia marashi ambayo yananukia haswa. Basi moja kwa moja huyo akaenda tena katika kile kile chumba. Alichokifanya, akamwaga maua vizuri ndani, akaweka chumba kiwe kisafi haswa, ili yule bosi akiingia ajue kwamba huyu mwanamke tayari amemrejea na yupo tayari kufanya kile ambacho alikuwa anakihitaji. Basi yule bosi ambaye ameingia katika hiyo hoteli na amepanga chumba ambacho wanaviita presidential room, yani vyumba vya maraisi, vyumba vya gharama haswa. Akaingia ndani akashtuka baada ya kuona chumba kimenawiri, chumba kipo murwa. Akajisemesha kwamba oh, yule binti mrembo sasa amerejea, Basi wacha nifaidi. Akaingia ndani kweli, akamkuta binti mrembo yule yule. Akamtizama na akamwambia, wow, sasa umerejea. Yule binti naye akawa anamuonesha mapozi ya kumvuta nyoka pangoni, anambembeleza mzee. Mzee amewika, mzee haelewi, mzee anajua hapa huyu binti ni wa kwangu. Kweli bana, yule mzee akamsogelea yule binti na kumwambia, sasa nina nafasi ya kufanyiwa kile ambacho ninakihitaji. Yule mrembo binti mzuri mfanyakazi wa hotel akamwambia, sawa, nitakupa kila kitu ambacho utakihitaji. Basi kwa sababu umechoka, ingia uoge, nikuchukulie toi nzuri, nikuogeshe na upate burudani ambayo kamwe haujawahi kuipata katika maisha yako yote. Jamaa akasema, no, anza kuoga wewe. Binti akapinga akasema, hapana, inatakiwa uanze kuoga wewe, nikuoneshe ufundi jinsi ya kuogesha na kila kitu nikupe. Akaanza kumvua vifungo na baadaye akamwambia ingia kuoga. Kweli jamaa akavua nguo zote tayari anaingia kuoga akijua kwamba mtoto mzuri anakuja na mimi nafaidi maisha ya dunia, maisha ya ulimwengu wa karne hii. Jamaa alivyoingia katika jacuzzi, yule mwanamke akaingia bafuni akiwa na shoti ya umeme. Akamwambia jamaa, wewe unajifanya mjanja, leo umekutana na mimi mjanja, mimi ndo kila kitu kwako. Ukizingua tu unaachia shoti ya umeme hii katika haya maji, itakutandika na wewe unakufa chapu kwa haraka. Basi yule jamaa akawa haelewi kitu ambacho kinaendelea. Akimwangalia mwanamke kweli yuko serious, ameshika shoti ya umeme, akiiachia katika maji tu mle, jamaa amekwisha, amekwenda na maji. Si unajua nguvu ya umeme katika maji tena haina masiara. Basi huyu mwanamke mfanyakazi wa hotelini ambaye alilazimishwa kuingia ndani ya chumba cha huyu bosi ili afanye kile ambacho huyu bosi anahitaji, akaanza kumuuliza huyu bosi kwamba kitu gani ambacho kinaendelea mimi sikifahamu. Yule bosi akaanza kufunguka, akamwambia bosi wako nimemlipa pesa nyingi sana ili wewe uje katika chumba changu ni enjoy usiku wa leo, na muda ule ambao uliondoka nilimwongeza pesa akushawishi urejee tena. Kwa hiyo ulivyorejea nina imani mmekubaliana. Huyu mwanamke akasema, basi kama hichi ndicho ambacho mmekiplani kukifanya, basi mmefeli na mimi sina muda wa kupoteza. Akaichukua ile shoti akaitupa ndani ya maji. Jamaa akarukaruka akiamini kwamba ni shoti ya umeme, kumbe mwanamke alichomoa katika umeme. Alivyoingiza tu katika ile jacuzzi, wala haikuwa na madhara yoyote yale. Ndani ya sekunde chache mlango ukawa unagongwa. Waliokuwa wanagonga walikuwa ni polisi. Polisi wakafunguliwa mlango na yule mwanamke, na yule mwanamke walivyoingia tu polisi akamwambia huyu ndiye ambaye anastahili kukamatwa. Lakini wakati huo huo bosi wake akawa amekuja na hao polisi, akamwambia hapana, huyu mwanamke amekuja kuingia katika chumba cha wageni na alikuwa anahitaji kumtongoza mgeni wetu. Kwa hiyo sidhani kama mgeni anakosa, naombeni mumkamate huyu mwanamke. Yule mwanamke akawauliza polisi kwamba polisi, mnaniruhusu simu yangu niitumie ndani ya sekunde chache tu? Polisi wakasema bila shaka. Yule mwanamke akachukua simu yake akaplay. Kumbe alivyokuwa anamhoji huyu mgeni kwa kumtishia shoti ya umeme, alikuwa anamrekodi. Akawasikilizisha polisi na polisi wakarealize kwamba huyu mwanamke anakosa, ila bosi ndiye ambaye anafanya michezo michafu kwa wafanyakazi wake. Basi polisi bila shaka wakamkamata bosi, wakamkamata na huyu mgeni kwa kujaribu kumrubuni huyu mwanamke kwa kumfanyisha ngono kwa kumfosi. Basi polisi wakamkamata bosi, wakamkamata na huyu mgeni, na mwanamke akabaki kuwa huru. Kwa hiyo mimi na imani kupitia makala hii kuna funzo kubwa sana umelipata. Inawezekana kwa namna yoyote ile bosi wako amewahi kukufanyia vitendo ambavyo sio sahihi na wewe ukawa unajua hauna cha kufanya. Basi huyu mwanamke leo amekupa funzo kubwa sana katika maisha magumu ambayo unayapitia ukiwa kazini. Unaweza ukafanya kitu kama hichi ili kuweza kujikomboa na kuweza kujiokoa dhidi ya aibu ambazo zinaweza zikaepukika. Karibu sana, niachie maoni yako hapo chini katika video, niambie nini umejifunza kupitia makala hii nzuri ya leo kumuhusu mwanamke aliyenusurika kubakwa na mgeni hotelini, kisha baada ya muda mfupi huyu aliyetaka kumbaka kilichomtokea. Funzo kubwa umelipata. Mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa BONGOSTARMEDIA.